Wakati wangu wa kwanza wa kufanya deliverance, nililetewa mtu kwangu kwa sababu huyo mtu alikuwa na shida. Hao watu walikuwa wakijua mimi ni intercessor, na huyu mtu alikuwa na shida, kusijui alikuwa ameoa kwa kabila fulani, na wakati waliachana na huyo mama, huyo mama akasema maisha yake haitawahi rejea tena, na maisha yake itakuwa maisha ya shida na kusubuka. Na huyu mtu akiletwa kwangu wakati huo alikuwa ni kama mwenda wazimu, na maisha yake ilikuwa baya sana. Alikuwa halali usiku, anakimbizwa, sijui anafanywa nini, sijui usiku, sijui nani anakuja. Kulikuwa na alikuwa na masumbuko mingi, alikuwa akisema vile anafanyiwa hata usiku. Na mimi kama kawaida nilinyosha mkono ili nimwekelee tuombe, na wakati nilinyosha mkono nimwekelee, immediately roho ikaongea ndani yake na ikasema, "I am the queen of the sea, na wewe hakuna kitu unaweza kanifanyia." Sasa ile alikuwa aliamka akakuwa na ujasiri mingi, akakuwa violent hivi, akarushanisha wale watu walikuwa nao, walikuwa akitaka walimesimama nyuma yake, na akapata nguvu ingine, akasema, "Na hakuna kitu unaweza kanifanyia. Na sasa huu mwili nimekaa kwa miaka mingi na mimi sitoki. Unataka nitoke niende wapi?" Na mimi kwa kuwa mimi kutoka kwa mahali kwa kanisa mahali nilikuwa na, mahali nasoma sisi mambo hiyo hatuko sana, hatujawahi kuwa, haijakuwa sana ati mambo ya deliverance na nini, na nilikuwa nimeiona sana kwa TV, lakini sikuwa nafikiria mimi naweza kafanya. Nilishtuka, nika step back na nikawa niko na woga kiasi, wewe woga wewe, na wakati sasa yeye amepata ni kama ni yeye ako in control, kwa sababu sasa mimi ni kama kind of nimetoroka. Roho wa Mungu akanisaidia, nikarudi kwake, nikarudi au nikawaambia mshikeni, wakamshika, na sasa nikamwambia kwa sauti kadogo tu, kwa sababu nilikuwa na woga mingi, nikamwambia, "Yesu Kristo yule amenituma mimi, sio mimi napigana na wewe, ni Yesu Kristo yule alinunua huyu mtoto kwa damu yake ya msalaba, damu yenye dhamana kuu, na kwa hivyo alishinda baba yako shetani msalabani, na hata sasa ameshinda hiyo vita, damu yake inafanya kazi. Na sasa katika jina la Yesu Kristo na kuamrisha, ni lazima utoke kwa hii mwili." Na yeye akajibu, "Mimi siendi mahali." Na kutoka wakati huo Roho Mtakatifu akaniongoza kwa deliverance. Mimi sikuwa naijua. Mimi sikuwa najua deliverance ni nini. Na tukafanya deliverance na ikaisha, na huyo mtu akawa free na akarudi normal. Hiyo ndio ilikuwa deliverance yangu ya kwanza, kwa sababu kutoka wakati huo Mungu ameniongoza kwa kufanya deliverance nyingi akinitumia. Na wacha nimwambie hivi, deliverance haifanyiwi na wale watu selected. It is not only for pastors. It is not only for selected people. Kwa kitabu cha 2 Timothy, 2 Timothy chapter 2 verse 21 imesema kuwa chombo chote kikijitakaza kitafanyika wakfu na kitumike kwa kazi yote ya heshima ya Jehova. Na nikisema hivyo nasema kuwa ati sio lazima ukue wewe ni pastor ama wewe ni reverend ama wewe ni apostle ama wewe ni nabii. Every Christian, yule mfuasi wote wa Yesu, kwa sababu Yesu Kristo akienda mbinguni alisema, "Wale wataniamini watafanya mambo makubwa kuliko yale nimefanya," kusema kuwa hata watafufua wale wamekufa. Na kwa hivyo mimi nasema, kwa sababu mimi sikuwekelewa mkono na pastor, mimi sikuwekelewa na bishop mkono ili niweze kufanya deliverance. Mimi kuingia kwa ofisi ya deliverance ni Jehova Mungu mwenyewe aliniingiza. Hata mimi sikuwa najua.
Nilikuwa naendelea tu, watu wanaletwa, naendelea na deliverance, watu wanaletwa, naendelea na deliverance, wengine wanakuja akiwa paralyzed, akienda mtu akikuja anakuwa paralyzed, amekuwa paralyzed na demon, na akitoka anakuwa anaenda akiwa sawa. Sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya yule ako ndani yangu. Kwa kitabu cha 1 Corinthians 6, Biblia imeandikwa kuwa ati, don't you know your bodies are the temples of the Holy Spirit of God? Don't you know that your bodies are the temples of Jesus? That means wale watajitakaza, wale watajitenga, watafanywa na Mungu watu wake wa kutumia kwa kazi yote atakayefanya, atakayetaka ifanywe kwa watoto wake. Watoto wa Mungu wanasumbuka sana, wanataka deliverance, lakini shetani anadanganya watu ati unajua hakuna deliverance. Hiyo ni uongo tupu. Wacha nimwambie, mimi sikujua kuna deliverance. Mimi hakuna mtu alikuja kuniambia kuna deliverance. Mungu alinitumia kwa kufanya deliverance kwa sababu ya mtoto wake mwanaume yule alikuwa amesumbuka sana. Na mimi mtu akikuja kwangu akitaka deliverance na amekaa, kuna mama mwingine aliniambia, alikuja akaniambia ati anakuanga na alienda Tanzania, na wakati akakaa Tanzania kwa muda, na wakati alirudi kutoka Tanzania, ati kwa miaka sijui miaka 2, miaka 3, ni kuna mtu alikuwa anamfuata yeye, akiangalia nyuma hakuna mtu. Hata akienda kulala anasikia mlango imefunguliwa. Akienda sijui alikaa miaka mingi ya shida. Akilala anakuja analaliwa, hafanyiwi kitu. Nikamuuliza, "Huyo mtu akikulalia alikuwa akifanya kitu?" Hapana, hanifanyii kitu. Wakati aliletwa kwangu na mama wa mchungaji wangu, alikuwa mchungaji wangu. Wakati aliletwa kwangu nilimuuliza, na kwani umekaa miaka hii yote umeteseka na Mungu amepeana huu mkate wa watoto wake. Deliverance ni mkate ya watoto. Huyo mama akaniambia, unaniambia hii kitu itaisha? Nikamwambia sio ati hii kitu inaweza kaisha, imeisha already. Already wakati huo roho alikuja na wewe akaingia mahali hapa kwa hii madhabahu, already amecommit suicide. Mi nasemanga hivyo, ikiwa demon itakuja karibu na mimi already mtu akiletwa akiwa na demon, nasemanga kuwa already hiyo demon imecommit suicide, kwa sababu lazima atoke, na sio yeye atasema mahali ataenda, ni mimi nitamwamlisha mahali ataenda, katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo nasema hivi, deliverance iko na hiyo ofisi iko, na ni ofisi ya kutumikia wana wa Mungu. Na kwa hivyo naomba watu wote wanaamini, wale watu Wakristiano wote wanaamini, hakuna yule hawezi kafanya deliverance. Hata wewe unaweza kafanya deliverance. Na kwa hivyo naomba siku ya leo, wacha tukue wengi wale tunafanya deliverance, wacha tukue wengi wale tutaenda mbele zake Mungu, tuseme niko tayari, nitume, kama vile aliambia Isaia, nitume, niweke kwa ofisi yangu mahali utataka kunituma Mungu, nitume Jehova, niko hapa. In the mighty name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen.